Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakibolwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Tumekwenda tunampeleka Beni akafanye mtihani. Tumefika mapema, kwa hiyo tukawa tunakaa. Ilipofika kama saa 1 kasorobo, yani mahali pale tuliposimama ilikuwa kama nyuki wamevamia. Unaelewa ninachoongea? Yani watoto walikuwa ni wengi, sijapata kuona. Watoto wote wanakuja kwenye interview. Hivi Beni atapata shule hapa? Yani mimi ndio nikawa najiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipotoka mtihani anaongea na Mose, anamwambia kaka, mimi nitapata shule. Mose ananiambia, yani kwingine nakubali, kwingine sijui itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mchungaji alivyosema, alipata shule. Yani toka alipoingia ile shule, toka ile pre-form 1, Bwana Yesu asifiwe. Tumemwona Mungu wa Israeli kwa jinsi ya tofauti ajabu. Hebu piga makofi sana ya shukrani kwa ajili ya Bwana. Yaani Mungu wetu ni so awesome. Siwezi kuambia kitu gani ukaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anarudi pre-form 1, anakuja na ripoti ametokea wa kwanza. Yaani unajaribu kufikiri mbona ule umati ulikuwa mwingi? Mbona watoto wametoka shule nyingi? Kama hao wote wamefaulu, maana they are bright. Yaani tulianza kumshangaa Bwana, and it has been like that. Ameendelea hivyo. Yaani form 1 mpaka form 4 yeye ni wa kwanza, yaani Beni akiwa watatu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Beni akiwa watatu kwangu mimi ni concern. Hivi Beni imekuwaje? Hivi ni somo gani? Hivi hivi na hivi. Yaani lazima tuwe na discussion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yani alishatujengea kwamba he is capable. Kwa hiyo tukawa kuna mazungumzo nimefanya naye, oh mama, mimi napenda shule hii. Sasa na wazazi tuwe makini sana kwa kuweka ahadi. Maana oh, mimi shule hii naipenda, naipenda kabisa Beni, sawa. Tuongea na mchungaji. Hiyo shule tutakupeleka ukipata division 1 ya single digit. Yaani apate division 1, 7, 8 au 9. Akifika 10 hatuna habari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikawa hivyo, matokeo yametoka, matokeo kutoka, yani kijana huyu katika ile shule ya St. Joseph yeye amekuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amepata division 1 ya 0.8. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanalia hawawezi physics, kijana huyu kapata physics A. Watu wanalia hawawezi hesabu, huyu kijana kapata A hesabu.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Beni, pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji na mama mchungaji. Walikuwa wazazi wazuri, ndio maana imesababisha mpaka Beni kufikia mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kusema na washukuru wazazi hawa ni kwamba kijana Beni nilimpokea Tanzania Region akiwa kijana mdogo sana. Mama alikuwa ananiachia wakati anakaa madhabahuni, kwa hiyo ndio maana niko karibu sana na Beni, hata Beni mwenyewe anajua. Bwana asifiwe. Tumeendelea hivyo mpaka amekuwa, tuko naye pamoja. Lakini nachomshangaa Mungu, nachosema mafanikio haya yamekuja kwa sababu ya upendo aliokuwa nao mama na baba. Walimlea kiupendo. Bwana Yesu asifiwe. Hamna asiyofahamu kwamba Beni ni mtoto wa nani. Kila mtu anafahamu ndani ya kanisa hili. Lakini walimchukulia mzito mkubwa, wakawa wazazi wazuri. Hawakujali Beni anafanya nini, hawakujali Beni tabia yake ikoje. Yaani walimwangalia Mungu juu ya Beni. Bwana asifiwe. Mpaka leo mama anamshangilia Mungu kwa ajili ya Beni. Namshukuru Mungu sana na kumtukuza juu ya mama mchungaji na baba mchungaji. Bwana asifiwe. Napenda kusema kwa wazazi wote, unapoishi na mtoto unatakiwa zaidi, hata kama mzazi uliomzaa au kijana unayemlea, upendo unatakiwa zaidi. Usio upendo wa kubagua, usio upendo wa unafiki, usio upendo wa kusema huyu ni nani. Walimbeba Beni kama Beni. Namshukuru sana mama mchungaji sana sana sana. Napenda kusema wamama wote mjifunze kwa mama mchungaji. Hakujali gharama, hajali gharama juu ya Beni. Yaani amefanya vitu vya tofauti. Mungu awabariki sana, namshukuru Mungu sana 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 mpaka kumwona Beni leo alipofikia. Mungu awabariki sana.
Amen. Makofi ya shukrani kwa ajili ya mama mlezi. Gwandumi, you want to speak something? Gwandumi hataki kuongea. Beni ongea, tunarudi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Bernard. Namshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonifanyia. Kweli muda mwingine shuleni nilikuwa naumwa sana, mara nyingi nilikuwa narudi nyumbani, nilikuwa napata matatizo mengi sana. Pia muda mwingine nilikuwa nakata tamaa shuleni kwa sababu watu walikuwa wananivunja moyo, wananiambia wewe hauwezi, yani wewe utaishia tu huko pembeni pembeni huko. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu kanisaidia na nimeongoza shuleni kwetu na nimeongoza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi mchungaji aongee tu dakika, nusu dakika, alafu mzee Mwambola ataendelea.
Bwana asifiwe. Naomba geukeni huko wekeni sadaka yenu hapa. Anayetoa sadaka shukrani ni Beni. Beni mshirika wa kanisa hili, shangilia kwa makofi. Mchungaji na mama Onde wameelezea vile ambavyo wameguswa na matokeo yake. Kwa hiyo kama Beni kama mshirika mwingine ana shukrani kwa Mungu kwa matendo makubwa, lakini nataka uelewe kama ilivyokuwa nasema, sisi wazazi tukimcha Mungu, wazazi tukijitoa kwa Mungu, wazazi tukipendezwa na maagizo ya Mungu, ni ahadi ya Mungu asiyesema uongo. Watoto wetu wote Mungu atafanya kwa hodari. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio hili ambalo nataka nikutieni moyo. Ufunuo huu tulishaupata mwaka 2015, lakini maandiko yapo kwenye Biblia. Tumeona watoto wetu wengi hapa ambao wazazi wanampenda Mungu, tumeona matokeo yao yakiwa mazuri. Mwaka jana kina Miriam, kina Naomi na wengine wote wamefanya vizuri. Kina Wito yuko form 2 pale, alishinda shuleni kwake. Ndogo yake Josia ameshinda shuleni kwake. Mtoto wa Irene na watoto wengi. Tatizo nijulisheni niweze kumshukuru Mungu ambaye anatufunulia mambo mengi. Tangu Mungu mwaka 2015 ametuambia, kwa sababu tunapendezwa na maagizo yake, vitu ambavyo tunahubiri Injili, tunamtolea matoleo yote aliyoyaamuru Mungu, tunafunga na kuomba. Ndio mwaka 15 anasema atatufunulia kwa Wetu kuwa hodari duniani. Asante sana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hili lifungue macho kwako. Unataka mtoto wako awe hodari duniani, sio vitu vya kujifanya, ni ukweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, ni maandiko. Kwa hiyo nataka tuwe nafasi, watieni moyo wale ambao wameendelea kuona watoto wetu penginepo wanafanya vibaya, jitoe wewe kwa Bwana. Baba yetu, mtumishi wako wametoa sadaka ya shukrani Baba, kwa sababu Mungu wa mbingu na nchi umekusudia, hatuwezi bila kushukuru na kutukuza. Wamekutukuza ukawatukuza ukawakuze katika jina la Yesu Kristo. Mungu onekana kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, tunakushukuru Bwana kwa watumishi wako ambao Mungu wameona kwa tendo kama hili uinuliwe na kutukuzwa. Hatutagusa utukufu wako hata mara moja, hatutashiriki utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru, amen. Bwana asifiwe. Nimetaka kuomba kwa sababu mchungaji kama sema ni mchungaji, nisingemweka hapa, ngojee kundi lote wakati wanatoa sadaka shukrani. Hebu shangilia kwa makofi. Lakini inabeba ujumbe anaokuwa nao mchana wa leo. Ningetamani watu wa Mito Baraka, kama nitakapokwenda kuchukua through, Mungu anapotufunulia yapokee mafunuo